Simulizi yetu inaanzia mwaka 2014 mjini Songea mkoani Ruvuma, mwezi wa pili saa 1:30 usiku ndani ya chumba kimoja tulivu cha hospitali kuu ya mkoa. Alionekana msichana mrembo Christina Benson ama maarufu kama Tina, kama wengi walivyokuwa wanapenda kumwita. Alikuwa amekaa kwenye kiti pembeni ya kitanda cha wagonjwa ambacho kilikuwa kimelaliwa na mgonjwa aliyekuwa anaonekana wazi kwamba ni mgonjwa mahututi, kwa sababu licha ya kufunikwa na shuka mpaka shingoni, lakini pia alikuwa anaonekana kwamba amefungwa bandeji sehemu kubwa ya uso wake, na huko kwenye kifua chake mgonjwa huyu vilitokeza vile vijiwaya vilivyokuwa vinaenda kwenye BP mashine, na pia puani mwake ilikuwemo mirija ya oksijeni, na mkono wake wa kushoto pia ulifungwa ukionyeshwa kwamba mgonjwa huyu alikuwa amevunjika mkono pia. Msichana huyu mrembo Tina alikuwa anaonekana akiwa anachuruzika na machozi muda wote kutoka amefika pale hospitali. Alikuwa anaonekana kuwa katika wakati mgumu mno. Machozi yalitoka machoni mwake na kupita kwenye mashavu yake na kisha kudondoka chini na kulowesha sakafu ya chumba kile cha hospitali. Kilikuwa kinaonekana wazi kwamba ilikuwa ni wodi ya kulaza wagonjwa maalum, na kwa muda wote binti huyu akiwa anamtazama tu mzee yule aliyekuwa amelala kitandani. Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya inaitwa Kiapo cha Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo, na unaweza kuipata simulizi hii yote hapa kuanzia sasa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Na kukumbusha tu kwamba hii ni Kiapo cha Damu season ya kwanza. Tutakuwa na season ya pili pia hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tina alikuwa analia kwa mambo makubwa matatu. Moja alikuwa ni baba yake ambaye kwa sasa alikuwa amelala mbele yake. Maana yake alikuwa ni mgonjwa mahututi na yupo kitandani kwa muda wa mwezi mmoja sasa hajapata nafuu toka ende. Na yupo kitandani kwa muda wa mwezi mmoja sasa hajapata nafuu toka apate ajali ya kugongwa na gari, ambapo Tina mwenyewe alikuwa anatambua wazi kwamba ilikuwa ni makusudi kabisa na lengo lilikuwa ni kumzuia mzee wake huyo dokta wa zamani asikutane naye ili kusudi amweleze juu ya jambo fulani muhimu sana ambalo yeye Tina alikuwa analihitaji katika kazi yake pamoja na serikali kwa ujumla. Jambo la pili lilikuwa ni kufukuzwa kazi yeye kama polisi. Katika mazingira ya kutatanisha kabisa, Tina alikuwa amefukuzwa kazi na alikuwa amenyimwa kabisa haki ya kuchunguza aliyekuwa amehusika na kumsababisha baba yake ajali ya kugongwa na gari. Na jambo la tatu ni kwamba Tina hakuwa na sehemu ya kukaa wala akiba ya fedha za matibabu na malipo ya huduma ambazo alikuwa anapewa baba yake. Maana baada ya kufukuzwa kazi ya polisi, alikuwa amefukuzwa pia katika nyumba ya polisi ambayo alikuwa amepewa na serikali, na alikuwa anaishi na baba yake mzee Johnson, ambaye huyo mzee alikuwa ni daktari mstaafu. Alipoteza mke wake wakati Tina akiwa na miaka 14 tu. Binti, naomba uondoke, maana muda wako wa kutazama wagonjwa tayari umeshaisha. Pale Tina alishtuka na kufuta machozi kidogo na kisha kainua uso wake na kumtazama nesi aliyekuwa anamwambia vile. Alikuwa anamtazama kwa macho ya huruma kweli kweli, lakini ule nesi wa kike alionekana kutomjali. Aliendelea tu na shughuli zake mle ndani. Hapo Tina akajiinua na kutembea taratibu, na wakati mwingine alikuwa anageuka na kumtazama babake aliyekuwa amelala pale kitandani. Alikuwa ametulia kabisa. Alikuwa akisikia tu BP mashine ikiendelea kusoma mapigo ya moyo ya baba yake. Alikuwa anakumbuka siku ambayo baba yake alikuwa amemuita wakutane sehemu amweleze jambo muhimu sana juu ya kesi aliyokuwa anaifuatilia. Na hapo ndipo babake alipogongwa na gari mbele yake na kumwaisha hospitali. Na ndio siku ambayo yule dereva taxi aliyowasaidia kufika hospitali alimsaidia Tina kulipa baadhi ya gharama za baba yake. Dereva huyo alikuwa anaitwa Jensen Yason Victor, dereva taxi ambaye alimsaidia babake na Tina kufika hospitali. Tina alikuwa anatembea taratibu huku akiwa anawaza ataenda wapi usiku ule, maana hata hela ya kupanga chumba hakuwa nayo. Tina akatazama kwenye vibaraza vya hospitali. Alikuwa anawatazama tu watu waliokuwa wamekaa kwa makundi makundi, wanawake kwa wanaume, watoto, vijana na wazee. Walikuwa wamekaa kwenye vibaraza wakizungumza hili na lile, kusogeza muda wa kulala kwenye vibaraza vile. Wengi walikuwa wamefahamiana pale pale tu, wakiwa wametoka sehemu mbalimbali za mkoa huu wa Ruvuma kuja hapa kuwauguza ndugu zao. Kwa hivyo hulala mahali pale kwa kukosa sehemu za kulala. Tina hakuwatazama sana kwa sababu asingeweza kulala pale kutokana na hadhi aliyokuwa nayo.
Ilikuwa ni hadhi ambayo alikuwa ametoka kuinyang'anywa leo hii hii. Alikuwa ni assistant super lieutenant wa polisi. Kwa hivyo binti huyo alitembea taratibu na kutoka nje ya jengo la hospitali hii ya mkoa wa Ruvuma, na huku machozi alikuwa anaendelea tu kumtoka machoni mwake. Alikuwa anawaza tu hiyo ndoto iliyokuja kwa haraka na kushindwa kuondoka. Mungu wangu, naomba nisaidie. Naomba nisaidie baba yangu apone, kwa sababu ndiye ndugu pekee ambaye nimebaki naye katika dunia hii. Tina alikuwa anawaza vile kwa akiwa anatoka nje kabisa ya jengo la hospitali na kulivuka geti. Pale nje giza lilikuwa limeshatanda, hata pale kwenye vibanda vya biashara pia tayari kulikuwa kumeshafungwa. Hakuweza kumuona hata Bi Selina, mama muuza chakula ambaye mara nyingi huwa anapenda sana kwenda kula kwake. Ingekuwa rahisi kwake kwenda kuomba hifadhi kwa mama huyu ambaye alikuwa anafahamu toka akiwa na miaka 14 tu, akiwa anaendelea kutembea huku akiwa anatafuta mtu ambaye anaweza kumsaidia. Mara akamkumbuka yule dereva taksi ambaye aliweza kuwasaidia kumleta baba yake pale hospitali. Sijui Jensen atakuwa wapi. Sijamuona toka juzi kabisa. Pengine anaweza kunisaidia. Alikuwa anawaza vile tena, na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni na kutafuta namba za kijana Jensen ambaye toka walipofahamiana naye alikuwa ni kama rafiki yake mkubwa. Alikuwa anamtumia kwa shughuli ndogo ndogo pamoja na kumtuma sehemu mbalimbali, na pia alikuwa anampeleka kwenye mambo yake ya kikazi. Sasa tena alikuwa anatembea taratibu pembezoni mwa barabara inayotoka pale hospitali na kuelekea mjini kati. Lakini kabla hajaipata namba aliyokuwa anaitafuta kwenye simu yake, mara aliona gari jeusi nyuma yake, umbali wa mita kama 200 hivi. Ilikuwa ni BMW nyeusi la kisasa kabisa. Lilikuwa linakuja taratibu kabisa kama linasindikiza harusi kwa mwendo wa kilomita 5 hivi kwa saa. Tina alikuwa amelifahamu vizuri gari hilo. Alikuwa ameshawahi kuliona mara kadhaa katika sehemu mbalimbali. BMW jeusi lenye vioo vya giza lilikuwa linamilikiwa na mtu ambaye alikuwa anaogopwa na watu wengi sana, mtu ambaye licha kwamba alikuwa ni adui wa jeshi la polisi, lakini pia hata yeye alikuwa ni adui yake mkubwa sana. Alikuwa ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kimapigano. Ilifikia kipindi hata jeshi la polisi lenyewe na wapelelezi wake waliamini kwamba huyu sio binadamu wa kawaida, kwa sababu mpaka sasa alikuwa ameleweka katika wakati mgumu sana jeshi la polisi ambalo yeye Tina alikuwa analifanyia kazi kama mmoja kati ya maaskari kabla hajafukuzwa kazi. Alikuwa ni mtu ambaye Tina alikuwa anamwogopa mno na alikuwa anamfuatilia mno, hasa mara baada ya babake kupata ajali ya kugongwa na gari. Ajali hiyo ilimweka kitandani bila fahamu mzee huyo, na mtu huyo wa kuogopwa aliyekuwa ndani ya gari hilo alipachikwa jina la Captain Chui Mchafu, mtu ambaye alikuwa ameshafanya mauaji kadhaa ya kikatili. Tina alikuwa anamwogopa sana kijana huyo kwa sababu ukizingatia siku chache zilizopita alimpiga risasi ya tumbo mtu huyu huyo ambaye hakuwa anamjua kwa sura, kutokana na kwamba mara zote huwa anajiziba kwa kipande cha ngozi ya chui usoni mwake, na ndiye alikuwa anaamini kwamba anahusika na ajali ya baba yake. Leo amekwisha huyo, alinong'ona vile Tina, binti mrembo mwenye sura na umbo la kuvutia. Hapo Tina akaona sasa yupo kwenye hatari, na kwa hakika kabisa alijua kwamba singeweza kujitetea hata kidogo, maana hata silaha yake aina ya pistol ambayo ilikuwa inamsaidia alikuwa ameshainyang'anywa na afande wake SSP Fredrick Kidubo. Lakini Tina alikuwa na mafunzo ya kipolisi na tena mafunzo ya kipelelezi. Akawaza kwa haraka na kuamua kutumia akili ya kipolisi. Kwanza akatazama kushoto na kulia, akaona hapa hakuna kwa kukimbilia. Sasa akaona tu asimame pembeni ya barabara ili aone kama lile gari litapita ama litasimama. Lengo ni kujua kama linamfuatilia yeye ama lilikuwa na safari zake, na kama linaingia pale hospitali ambapo yeye alikuwa ametoka, basi babake atakuwa katika hatari kubwa sana. Kwa hivyo akarudi kumsaidia baba yake ambaye naye pia alikuwa amenusurika mara kadhaa kuuawa, kwa muda ambayo mpaka sasa hata yeye hajui alikuwa ananusurika vipi. Tina alitembea kama hatua 10 vile na kisha alisimama, lakini ile anasimama tu likawa kosa kwake, maana akashtuka akiwa anaiona gari nyingine tena aina ya Toyota Noah lilikuwa linakuja mbio mbio na kuipita ile BMW nyeusi ambayo ilikuwa katika mwendo ule ule mdogo, na kisha ile Toyota Noah ilikuja kwa spidi ya ajabu na kusimama karibu yake tena bila kuchelewa, yani haraka sana. Ukafunguliwa mlango wa ubavuni mwa gari ile ambao ulikuwa unafanana kabisa na mlango wa daladala. Walishuka vijana watatu wenye nguvu ambao walikuwa wameziba nyuso zao kwa soksi nyeusi. Walikuwa wanaonekana macho tu kwenye vitobo. Wakamwacha dereva peke yake kwenye gari. Tina akajaribu kujipapasa kiunoni kwamba anataka kuchoma bastora, maana alikuwa anajua kwamba wale watu wanajua kwamba anatembea na bastora, lakini wale watu walionekana kwamba wanajua kabisa kwamba Tina alikuwa amenyang'anywa bastora.
Ndio kwanza walikuwa wanazidi kumfuata tu. Hapo sasa Tina akawa anajaribu kujitetea kwa mbio, lakini haikuwa bahati kwake. Wale jamaa wakamdaka huku simu ya Tina ikidondoka chini, na kutokana na giza wale jamaa hawakuiona wala kujali. Walichojua ilikuwa ni kumdhibiti tu Tina na kuingia naye ndani ya gari, na kisha wakaondoka naye kwa spidi kama ile ile waliokuwa wamekuja nayo. Na huko ndani ya gari Tina alikuwa ameshikwa kwa nguvu na vijana wale ambao walikuwa wameanza kujiondoa yale makofia kichwani waliokuwa wameyavaa. Wakaacha nyuso zao wazi kabisa, japo hakuweza kuwatambua vizuri kutokana na giza, lakini aliweza kumtambua mmoja wao ambaye alishawahi kumuona mara kadhaa. Kazi imekuwa ni rahisi sana kuliko hata tulivyotegemea. Nilizani kwamba yule mshenzi atavuruga mipango yule, alizungumza vile yule ambaye Tina alikuwa anamjua, kwa sababu alikuwa ameshawahi kumuona mara kadhaa kabla. Watu walicheka. Yule jamani balaa sana yule, lakini mwisho wake na yeye upo tu, alizungumza vile mwingine. Tina alihisi kwamba wanamzungumzia Inspekta Daniel ama Dani, mtu aliyeahidi kumsaidia kumpata mtu aliyesababisha ajali ya gari ya baba yake. Tina akajitahidi sana kutazama nje ya gari kujua walikokuwa wanampeleka, lakini ni kama vile jamaa waliusoma mchezo. Walimfunika kichwa kwa kutumia moja kati ya soksi walizokuwa nazo, waligeuza nyuma mbele na kufanya yale matobo ya macho yawe kisogoni. Tina alishindwa kabisa kuona ni wapi ambako alikuwa anapelekwa. Mnanipeleka wapi jamani? Na kwani mimi nimewakosea kitu gani? Alipiga kelele Tina huku akiwa anauliza vile, lakini wale jamaa walicheka tu kabla yule aliyekuwa amemtambua hajasema kwa kejeli, tunakupeleka kuzimu. Gari likatembea kwa dakika kadhaa, lilikatiza mitaa kadhaa, na mwisho wa siku safari ikaishia Matalawe kwenye uwanja mkongwe wa Sabasaba. Lilikatiza vichaka vichache na nyumba kadhaa, na kisha baadaye lilisimama mbele ya nyumba moja ndogo na mlango wa gari ukafunguliwa. Hapo Tina akiwa haoni chochote na uoga umemtawala, akawa tu anamshika mkono na kumshusha kwenye gari. Hapo alipiga mahesabu ya haraka kwa sababu hawakumfunga mikono, akaweza kujipatua mikononi mwao kwa kutumia uwezo wake mdogo wa mapigano aliyokuwa ameupata chuo cha polisi huko Moshi. Akaona kwamba anaweza kuwakimbia watu wale, kwa hivyo akawa anajaribu kujipapatua, lakini haikuwa rahisi kabisa kama alivyokuwa nadhani, maana wale jamaa walikuwa wamemshika kwa nguvu sana. Walianza kumburuza wakimuingiza ndani ya ile nyumba ndogo ambayo ilikuwa na giza nene. Walimuingiza kwenye chumba kidogo kilichokuwa na hewa hafifu sana na kilikuwa na harufu mbaya mno. Waliwasha taa na kuanza kumfunga kamba kwenye miguu na mikono yake. Wakamaliza na mdomoni pia, ambapo walimfunga kitambaa asiweze kupiga kelele. Wakati ule tena akamsikia yule mtu aliyekuwa anamjua kwa kuwahi kumuona mara kadhaa akiwa anazungumzia na simu. Ndio mzee, tayari tumeshamkamata. Ndio bosi. Baina tatizo naye ni kama mwenzake tu, tutamtupa pale pale darajani. Kauli ya kumtupa darajani ndio ilimfanya Tina ajue lengo la watekaji wale, maana alijua kabisa kwamba kitamkuta kile ambacho kilichomkuta binti Belinda miezi mitatu iliyopita. Alikuta ameuawa huku mbegu za kiume zikiwa katika sehemu zake za siri, na huo ndio mwanzo wa haya mambo yote ambayo Tina yanamkuta na yeye. Mara baada ya kuzungumza na simu, akamsikia yule jamaa akiwa anamwambia mwenzake, haya, niacheni sasa, huyu ni mmoja kwanza, maana nilikuwa namtamani sana huyu. Nyinyi subirini hapo hapo sebuleni kwanza. Tina aliwasikia wale vijana wengine wakiwa wanacheka. Walitoka kwenye kile chumba kidogo chenye hewa nzito na harufu kali. Walimwacha wale jamaa mmoja akiwa anafunga mlango wa chumba kile na kumtazama Tina. Mwisho wako sasa umefika. Hauwezi tena kutunyima usingizi mtoto mdogo kabisa kama wewe, alizungumza vile yule jamaa kwa sauti kavu isiyokuwa na chembe hata moja ya huruma. Tina alijitahidi sana kumtazama huyu bwana kwa macho ya huruma, pengine angemwacha na kumwonea huruma, lakini huyu jamaa hakuonyesha hata chembe ya huruma. Zaidi alikuwa anaanza kufungua mkanda wa suruali yake na kisha zipu, alafu akamsogelea tena pale chini binti ambaye alikuwa amejitunzia usichana wake kwa miaka mingi, mpaka leo hii alikuwa anatimiza miaka 21 bila kumjua mwanaume, na hadi akadiriki kumnyima kitumbua afande wake Inspekta Daniel ambaye alikuwa akimtaka siku zote, lakini leo hii anaingizwa dudu na huyu muuaji na mbakaji mkubwa. Leo hii ndio Tina alijua ukweli juu ya tukio la Veronica pamoja na Kidawa, kwa sababu alimwona yule jamaa akiwa anaishika suruali yake ya kitambaa ambayo huwa inampendeza sana akiwa anavaa, maana ilikuwa ni suti ambayo alikuwa anaivaa kazini kama polisi mpelelezi, na akakumbuka kwamba suruali ile ilikuwa inawachanganya sana wanaume wengi, na hata dereva taxi kijana jinsi na mara zote wanaisifia sana anapomwona nayo Tina akiwa ameivaa.
Lakini yule jamaa akaivuta kwa nguvu bila kujali kama Tina alikuwa anaumia. Mpaka baada ile suruali ilipochanika yote, yule jamaa akaivuta zaidi na kuimalizia kabisa na kuitupa pembeni. Alimwacha Tina na chupi yake peke yake, na huku hipsi zake zilikuwa zinaonekana kwa maridadi kabisa jinsi zilivyokuwa zimetuna pembeni. Maana binti huyu licha kwamba alikuwa ni mrembo, alikuwa amejaliwa sana kuwa na umbo zuri. Mwenyezi Mungu tenda miujiza mwanao nipone kwenye hili janga. Tina alikuwa anajisemea vile kimoyomoyo. Alikuwa analia chini chini tu. Alikuwa anashindwa hata kutoa sauti kwa sababu alikuwa amezibwa mdomo. Lakini yule jamaa hakusita. Alikamata chupi ya mrembo Tina ili aichane. Mara ukasikika ukelele ukale kutoka sebuleni. Tina akamwona yule jamaa akiwa anastuka na kuinuka. Akaiacha chupi yake na Tina akajua kabisa kwamba kule nje kulikuwa na jambo ambalo halikuwa la kawaida lilikuwa linatokea. Akafungua kidogo mlango wa chumba kile na kuchungulia sebuleni, na kisha alimuona akiwa anarudi mle ndani na kufunga haraka sana ule mlango. Yule kijana mbakaji akiwa mwenye sura ya uoga na ghafla alianza kujifunga haraka zipu yake na mkanda wake, na kisha akamwona akiwa anatoa kikopo fulani kama cha perfume vile na kukifunga kifuniko. Kile kikopo kilianza kutoa hewa fulani kama moshi, alafu akakitupa karibu na Tina. Na kisha akamwona yule jamaa akiwa anachoma bastora kwenye sehemu ya nyuma ya suruali yake ya jinsi. Akafungua mlango na kisha akatoka nje. Akafunga tena mlango akiwa anamwacha Tina akiwa anapambana na hewa nzito ya ile dawa na moshi uliokuwa unatoka kwenye kile kichupa kama cha perfume ambao ulikuwa unazidi kujaa puani na mdomoni mwake na kumnyima uwezo wa kupumua kiasi cha kuanza kumlegeza taratibu, na macho yake pia kuwa mazito, na huku alikuwa anasikia vilio vya wale watu huko sebuleni vikiwa vinaendelea. Walikuwa wanaugulia maumivu ya kifo. Mara akasikia sauti kadhaa za risasi na vishindo vya mtu akiwa anakimbia, na sekunde kadhaa mbele ilikuwa kimya kidogo. Ilifuatwa na mchakato wa viatu na vishindo hafifu, huku milango ikiwa inafunguliwa mle ndani na kufungwa. Ilikuwa ni kama vile mtu alikuwa anatafutwa vile. Tina alihisi kwamba ni Inspekta Dani ndio alikuwa anamtafuta. Alikuwa anatamani kuita, lakini mdomo ulikuwa umezibwa na kitambaa. Tina alizidi kulegea tu na kujua safari yake ilikuwa imewadia, maana ile sumu ilikuwa inazidi kusambaa na kumwingia. Sasa hata macho yake alishakosa nguvu na kuanza kuona vimvuli na sio picha halisi, na huku koo lake lilikuwa limekauka na kuwa kama mtu aliyekuwa anahitaji maji ya kunywa vile. Mara baada ya dakika kadhaa kupita, Tina akiwa anaanza kukata tamaa na koo lake lilikuwa linazidi kukauka. Mara kaona mlango wa kile chumba alichomo ukiwa unafunguliwa. Akaingia mtu mmoja ambaye alikuwa anazidi kumshtua na kuja na kwamba kumbe alikuwa amekimbia mbwa na kujificha kwenye zizi la simba. Kapteni Chui? Tina alijisemea vile kimoyomoyo huku akiwa anajitahidi kumtazama mtu huyo. Naam. Muda wa kazi ndo kwanza umeanza. Huyo kijana Kapteni Chui ni nani? Na ni kwa nini anaogopwa sana na Tina? Na atamfanya nini Tina wetu? Uwe na mimi katika simulizi hii nzuri inaitwa Kiapo cha Damu Season ya kwanza, ikiwa hii ni sehemu ya kwanza kabisa. Tina sasa akajuta akiwa anatazama na uso kwa uso na mtu aliyekuwa amevalia nguo nyeusi na alikuwa amefunika pua pamoja na mdomo kwa kipande cha ngozi ya chui, na mkononi alikuwa ameshikilia vitu ambavyo sasa vilikuwa vinaonekana vimechafuka damu mbichi kabisa, ilikuwa inachuruzika na kudondoka chini. Vitu vile vilikuwa ni kama visu na vilikuwa ni vigeni kabisa kwa Tina, maana alikuwa ameshawahi kumuona navyo mara kadhaa. Vilikuwa ni visu vya aina yake vilivyojikunja kwa mbele, ungesema kwamba vilikuwa ni visu labda vya kuvunia mpunga. Tina alimuona kijana yule ambaye kweli umbo lake lilikuwa ni umbo la kimazoezi. Kwa muonekano wake alimsogelea pale alipo. Tina akajua kabisa kwamba alikuwa anakuja kummaliza, lakini haikuwa vile. Akamwona anachomeka vile visu kwenye vikanda vya suruali yake nyeusi maeneo ya mapajani. Hapo sasa Tina akawa anazidi kukosa nguvu, akaanza kuwaza kinachofuata pale kilikuwa ni kitu gani kufanyiwa. Tina alitamani kuzungumza kitu, lakini hakuweza, na macho yake yalikuwa yanazidi kulegea akimwona yule jamaa aliyekuwa anatambulika kwa jina la Captain Chui akiinama, na kisha alimnyanyua na kutoka naye kwenye kile chumba. Kwa haraka sana alipita naye sebuleni, ambapo Tina kwa macho yake yale ya kusinzia aliweza kuona japo kwa shida watu watatu wakiwa wamelala juu ya vibwabwa vya damu, na huko majeraha aliweza kuona japo kwa shida watu watatu wakiwa wamelala juu ya vibwawa vya damu, na huko majeraha makubwa yakiwa yanaonekana kwenye shingo zao. Hakika Tina alitishika sana kuona vile, na licha kwamba Tina alikuwa anasaidiwa na kijana huyo mara kadhaa, lakini bado imani yake kwake ilikuwa ni ndogo sana kutokana na vitendo vyake vya mauaji alivyokuwa anafanya mara kwa mara. Akamwona yule kijana aliyekuwa amembeba akipita naye pale sebuleni na kwenda mpaka nje ambako yule kijana Akamuingiza kwenye gari yake BMW nyeusi iliyokuwa inaunguruma pale nje. Akamweka kwenye kiti cha mbele cha abiria, akalaza kiti na kisha kaanza kumfungua zile kamba. Alianza na mdomoni, akaendelea tu na kumfungua mpaka mikononi pamoja na miguuni. Alafu akamwona akiwa anafungua kimkebe fulani hivi kwenye gari na kutoa kichupa cha dawa, na kisha alipekua tena na kutoa bomba la sindano na sindano yake. Akaziunganisha na kisha akachoma kwenye ile chupa ya dawa. Alivuta dawa kwa kipimo fulani kama wanavyofanya madaktari, na kisha Tina akamwona Kapteni Chui akiwa anachoma sindano maeneo ya shingoni. Ni kama alichagua sehemu fulani hivi, labda alitafuta. Ni kama alikuwa anachagua sehemu fulani hivi, labda alikuwa anatafuta mshipa fulani wa kuuchoma. Na mara baada ya kumaliza kumenya dawa, Tina japo kwa shida sana akamwona Kapteni Chui anachukua chupa ya maji, alifungua na kisha akamwekea mdomoni. Tina aliyanywa kwa shida kidogo maji yale, maana alikuwa anazidi kuishiwa nguvu kabisa. Japo yale maji yalikuwa yanalainisha koo lake na kumfanya avute pumzi kwa urahisi kidogo. Ni kama Chui aliona inatosha. Alifunga kopo la maji na kisha kuzunguka upande wa kiti cha dereva. Aliingia ndani ya gari na kisha kando wa gari lake kwa spidi ya hatari. Tina hakujua kabisa kijana huyu alikuwa anampeleka wapi. Alikuwa anatamani kujiokoa kutoka kwenye mikono ya muuaji hatari Kapteni Chui, lakini hakuwa na uwezo hata kidogo. Mwili ulizidi kukosa nguvu, macho yalizidi kupoteza nuru. Ikabidi tu awe mpole akimtazama dereva yule. Alikuwa anazidi kuendesha gari wakielekea upande wa tarafa ya Songea Mashariki. Hakika Tina alikuwa na 100% kwamba huko anakoenda kulikuwa ni kubaya zaidi ya kule ambako alikuwa ameokolewa. Ni bora hata angekufa kwa sumu kuliko vile visu vya Kapteni Chui mchafu. Tina alikuwa anajaribu kuongea jambo la kuomba simdhuru, lakini hakuwa anaweza kuzungumza. Zaidi tu alinyosha mkono wake kwa kijana huyo ambaye alikuwa anaendesha gari kwa spidi kali sana, na alikuwa anaendesha kwa umahiri mkubwa sana. Hakuweza kuiona sura yake. Zaidi tu alikuwa anaona macho yake yaliyojaa upole, na mara nyingi alikuwa anajiuliza mtu kama huyu alikuwa amemuona wapi, maana macho yake hayakuwa mageni kabisa kwake, achilia mbali kumuona akiwa vile. Naomba usi. Tina alikuwa anajaribu kuzungumza jambo lakini akawa anashindwa. Lakini kijana huyo ambaye hakuwahi kabisa kuzungumza mbele yake hakumjali. Alikuwa anazidi tu kukanyaga mafuta na kumchanganya Tina ambaye alikuwa anawaza kwamba kama kijana huyo angekuwa na lengo la kumsaidia, basi ni lazima angemwaisha hospitali kwanza kusudi akapate msaada wa kumuokoa na kifo. Zaidi ya hapa ni kwenda kummaliza tu, na ukizingatia kwamba siku chache zilizopita alimtandika risasi. Hapo ndipo Tina akajua kwamba sasa ilikuwa ni zamu yake. Sasa Tina akawa anaona wanauacha mji wa Songea na kuzidi kupotea nje kabisa ya mji. Walipoteza taa za nyumba za pembezoni mwa barabara, walikamata barabara ya vumbi, na sekunde chache baadaye Tina aliona macho yake yakizidi kukosa nguvu. Ilikuwa anashindwa kabisa kufumbua macho yake na kutawaliwa na giza nene. Nadhani sasa watakuwa wanatamani kujua ni kwa nini Tina alimtandika Kapteni Chui wiki chache nyuma. Sasa ni vizuri ni kurudisha miezi mitatu nyuma iliyopita. Ilikuwa ni Jumatatu ya mwezi wa 11 mwaka 2013 saa 1 asubuhi ndani ya mji wa Songea. Mitaa ya ofisi ya mkoa wa Ruvuma, jirani kabisa na jengo la ghorofa tatu la polisi mkoa wa Ruvuma. Alionekana msichana mrembo Christina Benson ama Tina kama wengi walivyokuwa wanapenda kumuita. Alikuwa amevalia suti yake nyeusi na shati jeupe kwa ndani. Vilikuwa vimemkaa vyema sana na kumpendeza vilivyo. Mwanadada huyo aliyekuwa ni mrembo haswa alikuwa anaonekana akiwa anazungumza na simu. Basi baba, nashukuru. Kama nawe pia umeshafika kazini basi nashukuru. Na mimi ndo naingia kazini hivi. Alizungumza vile na simu yake Tina ambaye alikuwa na kawaida ya kuzungumza na baba yake kila alipokuwa anafika kazini. Na huwezi kuamini kabisa kama alikuwa anakaa nyumba moja na baba yake katika nyumba za polisi ambayo yeye alikuwa amepewa nyumba. Ilikuwa na vyumba viwili pamoja na sebule. Na wao wanatoka pamoja asubuhi mpaka kwenye kituo cha daladala ambapo upanda pamoja na kwenda kuachana mbele ya safari ambako baba yake wanashuka kwenye kituo kimoja nyuma kabla ya mwanae kushuka pia. Tina alikuwa anaelekea kazini kwake na babake mzee Benson pia alikuwa anaelekea kazini kwake ambako alikuwa anafanya kazi kama mwajiriwa wa muda kama daktari katika hospitali moja ndogo binafsi ya Matumaini. Ilikuwa ni pale pale mjini Songea ili kujipatia fedha ndogo ndogo, na ni baada ya kuacha kazi serikalini miaka 17 iliyopita. Ilikuwa ni mara baada ya mke wake yani Mama Tina kufariki dunia, na kifo chake kilikuwa na utata mkubwa mno, maana alienda kutibiwa malaria, ndipo alipochomwa sindano inayosadikiwa kwamba alichomwa sindano ya sumu, ikifuatiwa kutoweka na nesi mmoja wa kike aliyekuwa amesema kwamba mama huyo alikuwa amechomwa sindano ya sumu. Sawa baba, basi nitakupigia tena baadaye. Alimaliza kuzungumza vile mrembo Tina na kukata simu yake na kuelekea na panda ngazi kuelekea ghorofa ya pili katika jengo la polisi mkoa wa Ruvuma. Huko kulikuwa na ofisi za CID na huko akiwa anapishana na polisi wenzake waliovalia sare za kazi ambao walikuwa wanampigia saluti Tina. Habari za asubuhi afande. Naye alikuwa anaitikia japo wengine walikuwa ni wazee sana. Pia alikuwa anamalizia tu kwa kuwaamkia, japo ilikuwa ni tofauti na salamu za kijeshi, lakini yeye alikuwa anafanya vile kutokana na heshima aliyokuwa amejiwekea kwa wakubwa wake kiumri. Moja kwa moja Tina aliingia kwenye ofisi moja iliyoandikwa RCO. Mle ndani ya ofisi kwanza alikutana na polisi wa kike ambaye alimsalimia kijeshi. Alisimama na kusalimia huku akiwa anabana mikono kwa sababu alikuwa amevaa kiraia. Huyo alikuwa ni sekretari mkuu wa upelelezi, alikuwa anaitwa Suzi. Na tena Fandi alikuwa anakuulizia sasa hivi hapa. Kuna tukio limetokea huko daraja la Matalawe. Alizungumza vile sekretari yule huku akiwa anamwambia Fandi Tina ambaye aliingia haraka ofisini kwake kwa mkuu wa kazi ambaye alimkuta akiwa anazungumza na simu. Ikabidi sasa awe mtulivu mkuu wake amalize kuzungumza na simu ili yeye azungumze pia shida yake. Usijali kabisa Bwana Lugembe, kila kitu kitakaa vizuri tu na vijana watalindwa kwa lolote litakalojitokeza. Tina alimsikia bosi wake akiwa anazungumza na simu huku akiwa na tabasamu. Bila yeye Tina kumsikia mwongeaji wa upande wa pili alikuwa ni nani. Sawa sawa kaka, na wala usihangaike kabisa kwenda benki. Ngoja kwanza nikutumia akaunti nambari yangu, unahamisha kila kitu kwenye simu. Hapo kikafuatia kicheko kikubwa sana na kisha waliagana. Tina, mbona umechelewa sana kazini? Hebu chukua gari na dereva hapo chini kuna askari watatu na kusubiri kule kwenye gari. Nendeni Matalawe, kuna tukio la mauaji. Tayari polisi wameshafika kwenye tukio. Hakikisha unanijulisha kila unachogundua kwenye tukio hilo. Tina alipiga saluti na kutoka nje mbio mbio. Usingeweza kabisa kudhani kwamba alikuwa amevaa viatu vyenye visigino virefu kwa jinsi binti yule alivyokuwa anatembea kwa haraka na huku alikuwa anatawaliwa kwa kimwemwe, maana tokea ameanza miezi 6 iliyopita kazi ndio ilikuwa ni kesi yake ya kwanza kabisa kuifanyia uchunguzi. Dakika chache baadaye Tina alikuwa ndani ya Land Cruiser pickup. Alikuwa amekaa siti ya mbele pembeni ya dereva, na huku alikuwa na askari watatu wengine waliovalia kiraia ambao wao walikuwa wamezilaza chini bunduki zao NICMG kwenye sakafu ya gari, ambao mwendo wao walikuwa ni mkali sana kwenye gari hiyo. Christina Benson ama Tina, binti mwenye umri wa miaka 21, alikuwa ni assistant inspector polisi mwenye nyota moja, mtoto pekee wa Dr. Benson ambaye ameanza kazi miezi 6 iliyopita. Alipangiwa mkoani Ruvuma mara baada ya kuhitimu mafunzo ya miezi 6 katika chuo kikuu cha upolisi mkoani Kilimanjaro, na baadaye akaenda kusomea mafunzo ya uafisa huko Chang'ombe, Dar es Salaam. Ni binti mrembo mwenye uzuri uliowachanganya wavulana wengi sana, wazee kwa vijana. Walijaribu kumshawishi kwa fedha na vitu mbalimbali. Uzuri wake uliwachanganya hata watoto wa kiume ambao walikuwa hawajabalehe bado. Nao walikuwa wanajua kwamba Tina alikuwa ni mzuri na mrembo, lakini licha ya usumbufu wake wote aliokuwa anaupata, lakini hakuwahi kabisa kushawishika na kutoa kitambua chake. Bado alikuwa bikira Tina. Ndani ya ofisi za usalama wa taifa kwenye ukumbi wa mikutano, jopo la wanadhimu 7 waliokuwa wamezunguka meza kubwa. Kila mmoja alikuwa na nakala ya barua yake kutoka makao makuu ya kitengo hicho Dar es Salaam. Huyo mtu anajulikana kwa jina la Chui Mchafu. Inahisiwa kwamba ni jina la utani. Hajawahi kufahamika jina lake halisi ni nani. Anakadiriwa kwamba ni kijana mwenye umri kati ya miaka 21 hadi 23. Ilikuwa ni sauti ya mkuu wa kitengo hicho Bwana Haule akiwa anazungumza vile. Licha kwamba umri wake ni mdogo, lakini kijana huyo amepigana vita nyingi sana. Amepigana kusini mwa Afrika. Amesaidia kufanikisha matukio mengi ya waasi dhidi ya majeshi ya serikali. Ameshirikiana na makundi ya wafanyabiashara kutoka nchi za Magharibi na Asia, pia China, Japani na India, ukiachilia mbali wafanyabiashara mmoja mmoja waliokuwa wanamkodi kwa muda. Mwanzo haikujulikana kabisa nchi ambayo alikuwa anaishi, lakini baadaye alibainika kwamba yuko kaskazini mwa Msumbiji kwenye misitu ya Milepa mpakani kabisa mwa Tanzania. Alikuwa chini ya kikundi cha waasi cha Gavanga kinachomilikiwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Prosper Mbogo, muasi wa kikundi cha zamani cha Renamo, wakishambulia chama cha ukombozi cha Frelimo nchini Msumbiji kabla baadaye Bwana Mbogo hajaamua kujiondoa kwenye kikundi hicho na kuanzisha kikundi chake cha Ngavanga. Hicho ndo kilimleta Chui Mchafu, mwanajeshi mwenye cheo cha kapteni, mwenye mafunzo ya hali ya juu ya kivita.
Aliendelea tu kuzungumzia vile mzee Haule ambaye sasa alikuwa ni mtu mzima kabisa. Lengo sio kuwasimulia sifa za huyo bwana Kapteni Chui Mchafu ambazo umeshazisikia mara nyingi kwenye vyombo vya habari miaka miwili iliyopita. Lengo ni kwamba Tanzania imeingiwa na wasiwasi juu ya ukimya wa kijana huyo ambaye hajawahi kabisa kuonekana sura yake hata kwa bahati mbaya, kwa sababu inasemekana kwamba kijana huyu ni raia wa Tanzania na tena kwa kuzaliwa, sio kwa kuandikishwa. Hapo wanadhimu wote walitazamana kwa mshangao, maana jambo hili kwao lilikuwa ni geni kabisa kwa jinsi kijana huyu alivyokuwa anasifika kwa uwezo wa kimapigano. Walikuwa na shangaa tu ni mtu kutoka wapi? Basi lazima tufahamu na kumdhibiti mapema sana, na kazi hiyo tumepewa sisi. Wakati kikao kile kikiwa kinaendelea, mita kama 100 hivi kutoka pale ofisi za usalama wa taifa mkoa wa Ruvuma zilipo, nje ya jengo la gereza kuu la mkoa wa Ruvuma, alionekana kijana mmoja mwenye mwili wa mazoezi, sura ya upole ambayo sasa alionekana kutafakari jambo. Alikuwa anatoka kwenye eneo hilo na kuelekea kwenye maegesho ya magari. Akaingia kwenye gari yake na Vitz rangi ya pinki, akaliwasha na kuondoka zake. Akaelekea upande wa hospitali kuu ya mkoa ambapo alifika usawa wa mabanda ya biashara na katazama kwa sekunde kadhaa, akitazama sehemu ambayo kulikuwa na banda la mama ntilie mmoja. Alikuwa amewahi kuliona miaka mingi iliyopita. Ilikuwa ni zaidi ya miaka 10 sasa alikuwa ameliona. Mara ya mwisho alikula wale maharage kwenye ile banda. Alimtazama yule mama mwenye ile banda ambaye hakuwa anamfahamu jina lake, lakini alikuwa anakumbuka sura yake vizuri tu, japo umri wake ulikuwa umesonga kidogo, lakini bado mama huyo hakubadilika sana. Ni kama kijana huyo alikuwa anawaza jambo fulani, maana alitazama kwa sekunde kadhaa akiwa ndani ya gari lake na kisha aliondoa gari na kuelekea mjini. Kijana huyo alikuwa anaitwa Jensen Victor Esini. Kijana huyo aliendelea tu kuendesha gari lake huku akiwa anasikiliza muziki wa taratibu kwenye redio ya gari yake. Uso wake ulionyesha kwamba alikuwa na mawazo fulani yaliyokuwa yanakisumbua kichwa chake. Jensen aliendesha gari moja kwa moja, aliingia katikati ya mji, akapitia soko kuu na kufuata barabara ya Deluxe. Alienda kuliegesha gari lake mbele ya safu ya maduka karibu na sehemu yanapopatikana magari ya kukodi, yani taxi. Kijana huyo akiwa ndani ya gari yake akatazama upande wa kulia na kushoto ambako kuna maduka. Macho yake yaliganda ndani ya duka la vipodozi ambamo ndani yake kulikuwa na msichana mrembo mmoja ambaye ndiye alikuwa ni muuzaji wa duka hilo. Alikuwa busy tu akiwa anapanga panga vitu, maana ilikuwa ni asubuhi saa 2 na wateja bado hawakuwa wameanza kuja. Jesse akamtazama yule dada akitumia dakika 2 nzima, maana ni kama alikuwa anamfahamu vile, lakini ni kama kuona umuhimu wa kumsalimia dada huyo. Pengine alikuwa na sababu ya kuona na muda mrefu ama namna gani. Jensen aligeuza macho yake na kutazama upande wa kulia kwake. Kule kulikuwa ni ng'ambo ya barabara ambako lilionekana jengo moja kubwa sana la ghorofa 3 lililokuwa limeandikwa maandishi makubwa yakisomeka Makimakuluga Motel. Ilikuwa ni sehemu maarufu sana ya starehe hapa mjini, hasa uwepo wa klabu ya usiku ambamo kulikuwa kunapatikana kila aina ya starehe. Jensen alitulia kwa muda kidogo. Alikuwa anatazama jengo hilo ambalo miaka 13 iliyopita alikuwa anaishi ndani ya jumba hilo na baba yake. Jensen aliangalia jengo lile kwa makini sana, huku uso wake ukionyesha uchungu mkubwa sana, kiasi kwamba macho yake yalianza kumelemeta kwa machozi, akionyesha kwamba alijiwa na kumbukumbu mbaya katika maisha yake. Matarawe darajani watu walikuwa wengi sana, na waandishi wa habari wakiwa na kamera zao wakiwa wamezunguka eneo hilo la darajani, na huku kila mmoja alikuwa anajaribu kuutazama mwili wa mtu aliyekuwa ameuawa. Walikuwa wanajaribu kuchukua picha kadha wa kadha nzuri kwa ajili ya kupamba habari katika vyombo vyao vya habari na kurasa zao za mitandaoni kwa tukio lile la kukutwa mwanamke akiwa ameuawa katika maeneo ya vichaka pale darajani. Polisi wachache waliendelea tu kuchunguza mwili ule ambao kwa sasa walikuwa wamefunikwa na kitambaa kikubwa mfano wa shuka jeupe, na huku wananchi walikuwa wanashindana tu na polisi ambao walikuwa wanawazuia tu kwa kuwarudisha nyuma wasivuke utepe wa njano ili kuachia nafasi polisi hao waweze kufanya kazi yao ya uchunguzi. Na muda huo wote walikuwa wanasubiri polisi wa mkoa kusudi waje. Katika watu walioko kwenye eneo lile alikuwepo kijana mmoja wa makamu aliyekuwa amesimama katikati ya kundi la waandishi wa habari na wananchi waliokuja kutazama tukio hilo. Kijana huyo akaliona gari la polisi likiingia, na siti ya mbele pembeni ya dereva alionekana msichana mrembo sana aliyevalia suti ya kike, na huku nyuma ya gari hilo walionekana watu wengine waliovalia nguo za kiraia. Huyu msichana alikuwa ni assistant inspector wa polisi aliyekuwa anaitwa Christina Benson ya Martina. Alikuwa pamoja na polisi wengine waliovalia mavazi ya kiraia.
Walishuka haraka kutoka kwenye gari ya Land Rover. Walikuwa na bunduki ya NSMG mikononi mwao. Naitwa Inspector Tina Benson kutoka CID, alijitambulisha vile Tina huku akiwa anaonyesha kitambulisho chake. Karibu sana afande, tulikuwa tunasubiri nyetu, alizungumza vile askari polisi mmoja mwenye cheo cha sergeant huku akiwa anapiga saruti, na kisha aliendelea kutoa maelekezo machache juu ya mwili wa marehemu ambao walikuwa wamefunikwa. Afande, tumepata taarifa kutoka kwa raia mwema saa 11 asubuhi kwamba wameuona huu mwili mahali hapa, alizungumza vile yule sergeant huku akiwa anamkabidhi tena gloves kama zile za madokta. Okay. Hao raia hawakutoa taarifa juu ya watu waliohusika na tukio hili kwa namna moja ama nyingine labda, aliuliza Valentina huku akiwa na vazi la gloves na kisha akachuchuma upande wa kichwani wa ule mwili na kufunua kidogo, ni kama alikuwa anauchungulia vile. Afande, kwa kweli hakuna taarifa za uwepo wa viashiria vya kuonekana kwa wauaji, wala hakuna dalili zozote za watu hao, alizungumza vile ule sergeant. Lakini sidhani kama Tina alikuwa anasikiliza maneno hayo ya polisi sergeant, maana alikuwa anaonekana akiwa na ushangaa kweli kweli ule mwili wa mwanamke aliyekuwa anaonekana kukata roho katika mazingira magumu, kwa jinsi sura yake ilivyokuwa imekunjika, ilionyesha kwamba alikuwa amekufa katika maumivu makali mno, na pia nguo zake zilionekana kuchakaa sana kwa kuchana uchano vibaya mno. Tina alifunika ile maiti ya msichana mdogo aliyekuwa na kadiri na umri wa kati ya miaka 18 hadi 20 hivi. Akatulia kwa dakika kadhaa, ni kama alikuwa anavuta pumzi na kutafakari jambo hivi, na kisha alifunua upande wa pili, yani sehemu za miguuni. Tina alichungulia sehemu za siri za marehemu. Ni kweli zilionekana wazi zilikuwa zimechafuliwa kwa mbegu za kiume. Ina maana hisia zake zilikuwa ni za kweli kabisa, maana alikuwa anawaza kwamba pengine binti huyu alikuwa amebakwa kabla ya kuuawa. Muda wote Bwana Samson alikuwa anafuatilia tu tukio hilo kwa makini. Alimuona Inspekta Tina akiwa anafunika ule mwili wa marehemu ambaye mpaka sasa bado alikuwa hajamjua kwa jina. Walifunua sehemu ya katikati, yani kwenye kiwiliwili. Hapo Tina alikwepesha macho na kutazama pembeni. Alifunika haraka sana mwili ule na kisha kusimama. Mwanadada Tina alikutana na jeraha kubwa sana tumboni kwa msichana yule. Sergeant, umegundua kitu gani kimetumika kumjeruhi huyu mwanamke? Aliuliza vile Tina huku akiwa anazivua zile gloves zake na kuziweka kwenye mfuko maalum wa takataka, na kisha alichukua notebook yake na kalamu. Kwa kweli afande, iko nadhani kwamba ni kisu na tena akikuchoma mara moja, alizungumza vile yule sergeant huku Tina akiwa anaandika mawili matatu aliyokuwa ameyaona, na kisha akamtazama tena yule sergeant. Umefanikiwa kulitambua jina la huyu marehemu? Tina aliuliza vile, na yule sergeant akajibu tena, hapana afande, lakini nadhani uchunguzi ukifanyika atafahamika tu anaitwa nani. Hapo Inspector Tina, ambaye kesi hiyo ndiyo ilikuwa ni ya kwanza kabisa kwake, aliinamisha kichwa chake chini na kuanza kidogo, na kisha kainua uso wake juu na kumtazama yule sergeant. Muda wote sergeant alikuwa anaonekana kushangaa uzuri wa mwanamke huyo ambaye ni afande wake, na sio yeye tu, hata polisi wengine pia na wale raia wa kawaida na waandishi wa habari wote walivutiwa sana na uzuri wa binti huyo mwenye miaka 21 tu. Uwe kwa wanaume na hata wanawake wenzake pia, wote walikuwa na mshangaa tu mrembo Tina ambaye alikuwa anajisikia vizuri sana jinsi kamera zilivyokuwa zinamwandama yeye katika kesi yake ya kwanza kabisa ndani ya kazi yake ya upolisi. Sajenti, pakizeni mwili kwenye gari tupeleke hospitali ukafanywa uchunguzi zaidi, alizungumza Valentina kwa sauti tulivu na ya taratibu ambayo ilionyesha wazi kushtushwa na mauaji ya kinyama. Haya, pakizeni mwili kwenye gari, yule sajenti wa polisi aliwaambia vile askari waliokuwepo mahali pale. Tina aliongoza kwenye gari huku waandishi wakimzongazonga tu akimuuliza maswali mawili matatu, na yeye hakuwa ni mchoyo. Alisimama na kuwajibu kistaarabu tu maswali yao. Naomba muwe watulivu na mfuate utaratibu wa kupata habari. Njooni ofisini kule mkoani, alizungumza Valentina na kuingia kwenye gari yake huku ule mwili ukipakizwa nyuma ya gari. Tukirudi sasa katika ofisi za usalama wa taifa ambako bado walikuwa ndani ya ukumbi wa mkutano. Walikuwa wanajadili tu juu ya jukumu alilopewa la kumchunguza huyo mtu aliyekuwa anaitwa Captain Chui Mchafu. Kuna kijana wetu mmoja anaitwa Festo Anthony, yataungana na Inspekta Daniel Malando toka jeshi la polisi, watachunguza juu ya mtu huyu hatari kwa amani ya taifa, alizungumza pale mzee Hauli ambaye alikuwa anapenda sana kujiita James Bond kutokana na mipango yake mingi kufanikiwa. Kwa hivyo aitwa haraka kijana huyu na apewe majukumu yake akiwa na msaidizi wake Inspekta Daniel ambaye atafanya kazi chini ya kivuli chetu.
Alizungumza vile mzee Haule na kisha kufunga kabisa kikao. Kijana Jensen mara baada ya kulitazama sana lile jengo ambalo lilionyesha kumkumbusha mbali sana tena kumbukumbu ya machungu, alitoa simu yake kubwa mfukoni na kisha kuibonyeza kidogo. Aliweka upande wa kamera na kisha kulipiga lile jengo picha kadhaa, halafu akaiweka simu mahali pake na akatazama ule upande aliyoko maduka. Akalitazama lile duka la vipodozi, akamwona bado yule dada akiwa anaendelea kupanga bidhaa zake ndani ya duka na kufanya usafi mdogo mdogo. Alipanga kushuka kwenye gari na kwenda kumsalimia, na huku alikuwa anawaza namna gani atamkumbusha huyo dada ambaye walionana muda mrefu sana kwamba yeye ni nani na walionana wapi, lakini akapiga moyo konde na kuamua kwenda kumsalimia, na kwamba hata asipomkumbuka potelea mbali tu. Lakini ile anataka kushuka tu akaliona gari jingine linasimama nyuma yake. Yeye akatulia kidogo na kumtazama mtu atakayeshuka kwenye gari, na kama yule mtu atashuka na kisha kutokwenda pale dukani, basi yeye ndio aende kumsalimia yule dada wa duka la urembo, na kama ataingia pale basi aondoke, atarudi baadaye. Ni kweli yule mtu alishuka. Alikuwa na kijana mmoja mwenye kimo na umbo kama yeye tu. Tofauti ni kwamba yule kijana alikuwa anaonekana mtanashati zaidi, tofauti na yeye aliyekuwa amevaa t-shirt ya jinsi. Mwenzake alivalia suti ya kijivu, alikuwa na viatu vyeusi pia ndani ya shati jeupe na tai ya kijivu. Yaani kumbe huyu jamaa. Jinsi analizungumza vile huku akiwa anaingiza gia taratibu na kuondoka zake kurudi alikokuwa ametoka. Daniel alijisemea vile jinsi alikuwa akiwa anakata kona kuelekea upande wa hospitali ya Tumaini Jema, na baada kama ya mita 150 alikata kona kuelekea upande wa kushoto katika hospitali ya mkoa ambayo hii ilikuwa imetazamana na hospitali ya Tumaini. Jinsi ni ya kwenda mbali sana. Alisimamisha gari pembeni ya vibanda vya biashara vinavyotazamana na lango la kuingilia hospitali ya mkoa. Alitazama kwenye kibanda cha mama ntilie aliyekuwa anamtazama mida ile. Alimtazama yule mama mtu mzima aliyekuwa amevaa vizuri na kiheshima, alikuwa anaendelea tu kuhudumia wateja wake ambao ni kama ndo walikuwa wanaanza kuja hivi, maana walikuwa ni wachache. Jason alishuka kwenye gari na kuelekea kwenye kile kibanda kizuri cha wazi kilichoonekana vizuri kwa usafi unaofanyiwa, na hata meza na sehemu za kukaa pia zilikuwa ni safi. Jason akachagua sehemu moja ya kukaa. Mara kaja yule mama ambaye licha kumfahamu miaka mingi iliyopita, lakini alikuwa amfahamu jina. Na hujambo mwanangu, alisalimia vile yule mama mara baada ya kumfikia Jensen. Sijambo, shikamoo mama, aliitikia vile na kisha kumsalimia kijana huyo mpole na mtulivu. Marhaba mwanangu, nikudumie nini? Aliuliza vile yule mama ambaye kwa sasa alikuwa tofauti kidogo na mara ya mwisho alipomuona, japo sura yake bado ilikuwa inaonyesha kuwa na huzuni kama mara ya mwisho alipomuona. Jensen alimkazia macho yule mama, alikuwa anahisi kwamba anaweza kumkumbuka, lakini yule mama bado alionyesha kutomkumbuka kabisa. Ingekuwa ni mchana basi ningeomba unipatie wali na maharage, lakini kwa sasa naomba nipe chai na kitafuno chochote kile, alizungumza pale Jensen kwa sauti ya utulivu sana, huku yule mama akiwa na tabasamu kidogo. Usijali kabisa mwanangu, mchana utakula wali pamoja na mandondo, alizungumza vile kisha akaelekea sehemu iliyokuwa na vyakula, na kwa mara kwa mara alikuwa anageuka na kumtazama Jensen kama alikuwa anamfananisha vile. Huyu anaitwa Biselini, ni mama muuza chakula wa miaka mingi sana hapa nje ya jengo la hospitali. Watu wengi sana walikuwa wanasifia chakula chake na kutoka huko mbali kuja kula chakula chake, hasa waliokuwa wanafanya kazi katika maeneo karibu na pale. Dakika 15 baadaye tayari polisi pamoja na Inspekta Tina walikuwa wameshafika katika jengo la hospitali ya mkoa. Tina aliwaongoza askari wake kupeleka mwili wa yule msichana ambaye mpaka mida ile hawakujua kabisa jina lake ni nani. Baada ya kumfikisha kwenye hospitali husika, hospitali ambayo babake mzee Benson alishawahi kufanyia kazi kabla ya baada ya kuamua kuacha ghafla. Tina alifanya taratibu za kukabidhi ule mwili kwa ajili ya uchunguzi ambao aliambiwa utatumia lisali moja tu kukamilika. Tina akawaambia askari aliyokuwa nao kwamba warudi kituoni na yeye atasubiri tu majibu ya uchunguzi. Tina alitazama saa yake kwenye simu. Ilikuwa ni saa 3 za asubuhi. Akawaza kidogo na kupata jibu kwamba aende kwa Biselini akapate chai. Ilikuwa ni kawaida yake kunywa chai kwa mama ntilie yule ambaye walikuwa wanafahamiana muda mrefu sana toka binti huyo akiwa binti mdogo wa miaka 14 hivi. Tina alitembea taratibu kuelekea nje ya eneo la hospitali ambalo miaka hii lilikuwa limezungushwa ukuta mkubwa sana tofauti na zamani. Wakati anatembea, Tina akachukua simu yake na kumpigia baba yake. Akasikilizia kama sekunde kadhaa hivi ambapo simu yake ilikuwa inaita, Na kisha kasikika akiwa anazungumza kwa uchangamfu. Ndio baba. Hatimaye leo nimekabidhiwa kuchunguza kesi ya mauaji baba. Lakini kauli ile ilionyesha kumshangaza sana baba yake. Sasa ni kitu gani ambacho kinakufurahisha Tina? Aliuliza vile baba yake Dr. Benson kwa mshangao mkubwa sana. Baba, nadhani hii ni nafasi ya mimi kuonyesha ufanisi wangu. Hapo ilisikika sauti ya kicheko kutoka kwa baba yake mzee Benson. Hapo nimekuelewa. Kwa leo ndo hautokunywa chai kabisa ama? Hapo nilipo ndo naelekea kwa Bibi Selina kunywa chai. Vipi utakuja? Ukweli huwa ni kawaida yao kunywa chai na kupata chakula cha mchana pamoja pale kwa Bi Selina. Na sababu ya msingi kufanya hivyo tutaijua tu mbele ya safari yetu. Kwa nini nisije kunywa chai bwana na afande mpelelezi? Alizungumza vile Dr. Benson kwa utani. Ilikuwa ni kawaida ya watu kutaniana pia, maana walikuwa wameishi kwa furaha siku zote wakijaribu kuondoa huzuni ya kumpoteza Mama Tina miaka mingi iliyopita. Okay, sawa. Basi mimi nakusubiri hapa na nakuwekea kabisa chai kwenye kikombe. Ukichelewa tu utakuta ishapoa. Tina naye pia alimtania babake na watu wakacheka na kisha wakakata simu. Tina alikuwa ameshafika kwenye kibanda cha kupendeza cha Bi Selina. Wakati ule ule pia alikuwa anapishana na kijana mmoja aliyekuwa anaelekea kwenye gari lake aina ya Vitz. Waligonga na macho, kila mmoja akakwepesha, na baada ya sekunde kadhaa Tina akamtazama tena yule kijana mwenye sura ya upole. Alikuwa na macho ya aibu ambaye sasa alikuwa ameshaingia kwenye gari yake. Macho yao yalikutana tena kisha walikwepesha mara moja. Ukasikika mungurumo wa gari likiondoka. Ndipo Tina akalitazama ile gari lilikuwa linaondoka katika maeneo hayo. Vipi mwanangu Tina? Umefika wakati wa kupata mchumba eh? Lilikuwa ni swali la utani kutoka kwa Bi Selina kwenda kwa Christina ambaye alikuwa amekodoa tu macho kulitazama lile gari. Kijana mwenye anaonekana na aibu aibu tu. Alizungumza vile Tina huku akiwa anageuka kumtazama Bi Selina ambaye alicheka kidogo. Lakini ni mpole sana. Aliongeza kuzungumza vile Tina. Akiwa anajiandaa kwenda kwenye chai, Dr. Benson au babake na Tina mara akasikia simu yake inaita. Kwanza kabisa akajua kwamba atakuwa ni mwanaye akiwa anamsisitiza kuhusu kuwahi kwenye chai, maana siku zote hunywa pamoja, hata chakula cha mchana pia walikuwa wanakula pamoja. Lakini alipoitazama namba ya mpigaji ilikuwa ni ngeni, akaipokea mara moja. Hello, ni Dr. Benson hapa, nikusaidie nini tafadhali? Alizungumza vile Dr. Benson mara baada ya kupokea simu ile. Dr. Mbijima hapa kutoka hospitali ya mkoa. Samahani dokta, tunakuhitaji mara moja, kuna jambo tunahitaji utusaidie. Ilisikika sauti ya mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Dr. Mbijima. Okay, sawa. Nakuja sasa hivi. Alizungumza vile Dr. Benson na kukata simu, na kisha alitulia kwa sekunde kadhaa huku akiwa anawaza jambo kabla hajatoka ofisini kwake na kuelekea hospitali ya mkoa pasipo kujua kwamba alichokuwa anaitiwa ndicho alikuwa amekikimbia miaka 7 iliyopita. Bado tuko mwanzoni tu wa simulizi hii. Tuna mengi sana ya kujua. Sasa tunajua maisha ya Tina nyuma kidogo kabla baadaye kuja kuwekwa mikononi mwa Kapteni Chui Mchafu. Tina atafanikiwa kuichunguza ile kesi ya mauaji. Yule binti aliyeuawa alikuwa ni nani? Aliyemuua alikuwa ni nani? Baba yake Tina anaenda kule hospitali, tumeambiwa kwamba anaenda kukutana na jambo alilolikimbia miaka 7 iliyopita. Je, ni jambo gani? Mimi na wewe hatujui. Nikukumbushe tu kwamba babake na Tina mzee Benson kwa sasa yuko hoi kitandani hospitali. Na hapa tunakumbushwa tu sehemu ya maisha yake miezi kadhaa iliyopita. Nini kilipelekea agongwe na gari hadi awe mahututi hospitali? Nini kilipelekea binti yake Tina afukuzwe kazi ya upolisi? Na ndiyo tunaelekea kujuzwa sababu ya hayo yote. Ungana nami hapa hapa katika simulizi hii inaitwa Kiapo cha Damu. Hii ni season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.